Tunatoa risiti kwa sababu risiti zinasaidia katika maendeleo ya nchi, zinasaidia kujenga nchi na zinakuwa na umuhimu katika maendeleo hasa ya kijamii na kusaidia watu wengine wenye uhitaji. Kwa hiyo tunawasihi wafanyabiashara wengine ambao wanatoa risiti, ambao pia hata wadai risiti waweze kudai risiti kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe.
Risiti ndiyo kodi inayokwenda kujenga nchi hii. Tusipotoa risiti, tusipodai risiti, tunaiumiza nchi yetu.
Itumie mashine za EFD ili kuweza kulipa kodi, kwa sababu kodi ni kwa ajili ya maendeleo yetu.
Kampeni ya Tuwajibike ina malengo makubwa mawili. La kwanza ni kuwakumbusha na kuwasisitiza wafanyabiashara kuwajibika katika utoaji wa risiti halali za EFD kila wanapofanya mauzo ya bidhaa au wanapotoa huduma. Pili, kuwakumbusha na kuwahamasisha wanunuzi kuwajibika kudai risiti halali za EFD pamoja na kuzikagua ili kujiridhisha kuwa risiti hizo zina vigezo vyote muhimu vya risiti halali ya EFD.
Niwatake TRA mjitahidi kuweza kutoa elimu hii hasa kwa wafanyabiashara na hasa mikoa hii inayozunguka maeneo ya mipaka. Tumekuwa na matatizo makubwa sana. Mikoa yote ambayo inazunguka mipaka kumekuwa na ukwepeshaji mkubwa, na kwa sababu mizigo mingi inakuja ni kwa magendo na unakuta mtu hana risiti. Sasa inakuja kuwa shida kwenye kutumia, na ni kwa tujitahidi mizigo tunaonunua tudai risiti, ili tutakapokuja kutoa risiti iendane na mapato tulikuwa nayo.